Tunamwona Brown, wana wa town wanaingia hapa kwa ajili ya kuzindua show mpya, au sio?
Hii imekuwa ni ubunifu mkubwa kabisa.
Gari walioingia nayo sio ya mchezo.
Yes, huu umekuwa ni ubunifu mkubwa kabisa, wamechill kabisa.
Tukizungumzia wana wa town tunazungumzia wana ambao pia tunawaona.
Wana wa town unajua ni watu waliojipata.
Watoto wa mjini. Watoto ambao wamejipata, watu wanaojua mishe zote za mjini.
Yes, unamcheki Brown mwenyewe alivyopoa, unamcheki.
Tumeweza kuona matukio mbalimbali yanaonekana. Tunaona Jua Kali inaendelea, tunaona Huba inaendelea, tunaona Dohari, tamthilia mpya iliingia na inafanya vizuri. Siku ya leo tumezindua rasmi kipindi kipya Wana wa Town. Umesema tumeona jinsi ambavyo wameingia, ni wana wa town kweli kweli. Wanaendana na jina ambalo wamelibeba, lakini kikubwa ni kwamba tunaenda kuangalia maisha ya hawa vijana, wanafanya nini kama wasanii, kama models, kama watu ambao wana inspire vijana wetu. Na kikubwa ni kwamba hizi ni burudani kwa ajili ya DSTV, wana DSTV na wale ambao wanafuatilia Maisha Magic Bongo. Tunaendelea kufungua wigo na kutoa nafasi zaidi kwa ajili ya Watanzania ambao wana vipaji, wana uwezo na wanaweza kufanya kazi nzuri ambazo zikionekana ndani ya DSTV, Maisha Magic Bongo, basi watu wengi watakuwa wanapenda kuona na kufuatilia.
Pengine mtu anaweza samahani, watu wanaweza wanajiuliza labda wana wa town ni watu kama wakina Calisssa, Whozu, ama itakuwa ni episode ambazo pia zinaendelea kwa mastaa wengine tofauti tofauti.
Hiyo ndio kazi yetu kubwa sana ambayo tunaifanya. Yeah. Nilipoanza nilikuwa naelezea Wana wa Town na inahusikaje na Maisha Magic Bongo na DSTV. Nimesema ni mwendelezo wa ule uwekezaji ambao DSTV tunafanya kwa ajili ya tasnia ya filamu ya Tanzania na sanaa yetu. Wana wa Town ina producer na directors wake. Niko na Kwisa, hivi ni Thomas Thompson.
Thompson.
Ni Thompson kwa jina ambalo naamini alilobatizwa nalo.
Yes.
Anafanya kazi nzuri, yuko kwenye ICU ambao wengi mnamfuatilia ndani ya Maisha Magic Bongo siku ya Ijumaa saa 1 usiku. Lakini Kwisa amepewa kazi nyingine, yeye ndiye ambaye anazalisha hiki kipindi.
Nikamwambia sasa kitakachofanyika ni kwamba mimi nitaweza kujigawanya katika uprofessional tu. Mambo ya wana wa town ni wana wa town. Ikija mambo ya ICU ni umbea ambao nimeupata huko, sio vitu ambavyo niliviona kwenye wana wa town. Ugumu ni mwingine ni sana sana tu, of course unajua unapoanza kushoot maisha ya mtu kuna vitu vingine yani kiukweli wanakuwa hilo bwana hapana hapana. Nadhani nakumbuka Whozu alitukatalia kabisa tusishoot chumbani kwake. Yaani mnataka Tanzania nzima, Afrika nzima, dunia nzima ione kwamba yani mimi nalala wapi? Kabla Whozu wewe. Sasa ile tu anavyotukatalia tayari ndo uhalisia wa mastaa. Kwa vitu kama hivyo tutaviona, vitu kama magombano yao na wapenzi wao, wa familia zao, wengine wao wana nidhamu sana, tusiwaone na matatu na nini. Calisssa kwa mama yake yani anakuwa kama vile mtu mwingine yoyote ambaye anaswali swala tano. Umeona, tutamwona mamake Calisssa, tutamwona kaka yake, tutaona upande wa Country Boy, anaonekana gangster sana, lakini kwa bi mkubwa wake yani mpole vibaya mno. So tutaona drama nyingi, tutaona wakiwa katika changamoto tofauti tofauti, furaha tofauti tofauti, bata nini hivyo.
Okay. Kwa sijajua labda show itakuwa inaonekana siku gani na muda gani?
Okay, show ni Jumapili saa 4 na
Yes. Yes. Marudio ni siku, okay, naomba niishike hiyo.
yes kabisa.
So kwa wale ambao wanatufuatilia, Wana wa Town imeanza rasmi leo. Ni tarehe 4 mwezi wa pili. Rasmi inapatikana kila siku za Jumapili saa 4 usiku ndani ya Maisha Magic Bongo. Inapatikana ndani ya DSTV Bomba kwa shilingi 24,000 tu.
Okay.
Lakini show hii ina marudio ambayo ni siku ya Jumanne saa 4:30 usiku ndani ya Maisha Magic Bongo. Hiyo ndo Wana wa Town. Lakini naomba niwakumbushe DSTV mambo yetu ni mengi sana. Juzi tumezindua kampeni yetu ya Panda Tukupandishe. Kwa yule ambaye yuko kwenye kifurushi poa sasa hivi kuangalia Wana wa Town anaweza apande kwenda Bomba, kwa hiyo poa ni shilingi 10,000, panda kwenda Bomba shilingi 24,000. Tunakupeleka kwenda Shangwe ambayo ungelipia shilingi 34,000, utaipata kwa 24. Humo ndani utaona mambo mengi sana ikiwemo Wana wa Town ambayo imezinduliwa leo. Lakini kingine kikubwa, kesho siku ya Jumatatu tunazindua tamthilia nyingine inaitwa Nuru. Na yenyewe itakuwa inaruka kila siku za Jumatatu mpaka Ijumaa ndani ya Maisha Magic Bongo saa 4 usiku. Kwa hiyo nilisema pale awali, ndani ya DSTV kazi yetu kubwa kwa sanaa ya Tanzania ni kuwekeza, kusaidia wasanii wetu waweze kusonga mbele zaidi, kuwapa platform ambayo inawawezesha kuonyesha vipaji vyao, kuwawezesha kuwapa mchango ambao ni financial support. Mpaka leo tunaangalia Wana wa Town, kesho tutaangalia Nuru. Hizi ni kazi mpya kabisa ndani ya DSTV Maisha Magic Bongo.
Sawa.
Okay, asante sana.
Asante.
Asanteni sana jamani.
Jamani.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.